Nilikuambia mapema kabisa kwamba leo tutajadili na kuzungumza kuhusiana na sera mpya ya elimu na mafunzo, na tayari ambaye atatusaidia kutujibu maswali yetu amefika hapa. Karibu sana.
Asante sana Mariam.
Habari za asubuhi.
Tumshukuru Mungu tumeamka salama.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Tunajadili hapa kwa pamoja kuhusiana na sera mpya ya elimu na mafunzo. Tulishuhudia pia vikao vingi vya wadau katika kuhakikisha kwamba wanakuja na mapendekezo mengi kuhusiana na masuala mazima ikiwemo swala la mitaala ya elimu. Sasa tukianza moja kwa moja tunapozungumzia sera ya elimu na mafunzo, anayekutazama sasa hivi aelewe nini?
Asante sana Mariam. Ya, pengine kwa dhana ya jumla tunapozungumzia sera tunazungumzia nyenzo muhimu ambayo kimsingi tunasema inaainisha mikakati mbalimbali katika kutatua changamoto za kijamii, kisayansi, kiteknolojia zinazoikabili jamii, lakini kwa malengo ya kufikia malengo endelevu ya jamii hiyo. Tukirudi katika muktadha wa elimu, tunapozungumzia sera ya elimu tunazungumzia ni nyenzo ambayo tunazungumzia mwongozo pia ambao unaainisha mikakati mbalimbali katika kutatua changamoto zinazoikabili sekta ya elimu ambazo kimsingi zimebainishwa kupitia tafiti na tathmini ambazo zimefanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba elimu na mafunzo basi vinatolewa kwa ufanisi zaidi. Naweza nikazungumza hivyo kuhusiana na dhana ya sera.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi sera inayotumika bado ni ile 2014, kabla ya hii mpya ya 2014. Ni nini ambacho mmekiona kule ambacho kimesababisha kwamba sasa tuje na maboresho ya hii sera ya elimu?
Asante sana Mariam. Ya, kimsingi tunasema kwamba sera inaishi kama inakidhi mahitaji ya jamii ambayo sera hiyo imetengenezwa kwayo. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Kwa hiyo unasema kwamba policy lives with the test of time. Sasa kwa kuwa mahitaji ya jamii yanabadilika, basi tunasema kwamba ni muhimu sera zikapitiwa ili kuweza kujumuisha masuala muhimu katika harakati ya kuisaidia jamii ili iweze kufikia malengo ambayo imekusudiwa. Nikirejea kwenye swali lako la msingi, tunasema kwamba sera inayoongoza utoaji wa elimu na mafunzo nchini ni sera mwaka 2014. Lakini nini kimesukuma serikali ama wizara kuweza kufanya mapitio? Labda ningeweza kuzungumza hoja kubwa tatu za msingi ambazo zimesukuma wizara kuweza kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo. Sababu ya kwanza tunasema kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ya Mariam, nafikiri utakumbuka kwamba kwa nyakati tofauti, lakini pia naweza nikakurejesha tarehe 22 Aprili mwaka 2021 baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliposhika hatamu za uongozi wa nchi yetu, alitoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Elimu kufanya mapitio ya sera na mitaala ili sera na mitaala hiyo ijielekeze kutoa elimu ujuzi badala ya elimu jumla pekee. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunasema kwamba mapitio haya ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili tunasema kwamba ni mahitaji ya Watanzania. Ya Watanzania kwa nyakati tofauti kupitia platform tofauti. Wewe mwenyewe Mariam unaweza kuwa ni shahidi, pengine wakati mnafanya mazungumzo yaliyohusisha mada za kielimu, unakuta wadau wengi wamekuwa wakihoji kuhusiana na utoshelevu wa sera yetu, lakini pia wengi wamekuwa wakihoji kuhusiana na maudhui yaliyomo kwenye mitaala yetu kuwa hayakidhi mahitaji ya mabadiliko ya kijamii, kisayansi na teknolojia. Kwa hiyo kutokana na hayo basi tunajikuta kwamba wizara imeamua kufanya mapitio. Lakini na jambo la tatu tunasema ni mabadiliko ya kijamii, mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kiuchumi ambayo tunasema kwamba sera iliyomaliza muda wake haikuyajumuisha. Sasa haya mabadiliko mapya haya ni lazima uyajumuishe kwenye sera ili uweke mikakati mahususi ya kuweza kutekeleza mabadiliko hayo. Kwa hiyo tunasema kwamba ili upate fursa sasa kuyajumuisha ni lazima ufanye mapitio. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hizi ni hoja kubwa tatu Ambazo kimsingi zimeisukuma wizara kuweza kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, na tunasema kwamba matokeo ya mapitio hayo ndio sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2020 ngapi? 2023. Yeah.
Mchakato wake ulikuwaje? Kwa sababu tunaona wadau, lakini sasa hivi kuna hili natolea mfano Baraza la Watoto wamekuwa wakizungumza kwamba tuna sera za watoto, lakini wanaokaa kutunga hizi sera za watoto ni wadau, serikali, sisi wenyewe hatuulizwi nini tunataka.
Ndiyo.
Kwenye hili la elimu mchakato wake umekuwaje?
Ya, asante sana Mariam. Ya, kimsingi kama nilivyozungumza mwanzo, mchakato wa mapitio ya sera tunasema kwamba unategemea endapo sera inayotarajiwa ni marekebisho madogo kutoka kwenye sera iliyopo, ama mchakato huo utapelekea kuandikwa kwa sera mpya.
Mpya.
Na mathalan kwa mchakato wetu ambao tumepitia, tunasema kwamba sera ambayo tumeifanyia mapitio tumebaini kabisa kwamba haihitaji maboresho makubwa, kwa sababu mambo mengi ambayo yalikuwa kwenye sera hiyo bado tunasema kwamba yanakidhi mahitaji ya utoaji wa elimu na mafunzo kwa sasa. Lakini sasa kwa nini tumekuja na hiyo conclusion? Maana hatua ambazo tumezipitia, kwanza tunasema kwamba sera hii imekuwa ni shirikishi sana. Yaani ule mchakato ulikuwa ni shirikishi mno. Wadau mbalimbali wa elimu wamefikiwa kwa nyakati tofauti na kwa stadi tofauti. Unaona? Lakini unasema kwamba ili mpaka sera ifikie viwango vya kuidhinishwa kuwa sera. Mathalan tukitolea mfano sasa wa sera yetu. Kwanza kabisa tunasema kwamba ni lazima wizara iunde kikosi kazi ama timu ya nini, timu ya mapitio ambayo kwa sera yetu timu ya mapitio ya sera iliongozwa na Profesa Joseph Semboja. Lakini pili ni lazima kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera iliyoisha. Kwa sababu ili ujue gap ni nini, basi ni lazima utathmini sera iliyomaliza muda wake. Mafanikio katika sera hiyo ni yapi, lakini changamoto mpya ambazo zinakabili sekta hii, kwa sababu hizi changamoto ndio zinazotoa mwelekeo mpya wa sera. Kwa hiyo tulifanya tathmini hiyo, lakini hatua ya tatu ni kukusanya maoni, ambayo nimesema kwamba kwa kweli sera hii imewashirikisha wadau wengi, wanafunzi ambao ndio wadau muhimu ambao sera inatungwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu, lakini walizingatiwa katika mchakato wa mapitio. Wanafunzi wa ngazi zote, yani msingi, sekondari, vyuo mpaka vyuo vikuu. Unaona. Lakini tumeshirikisha wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za dini, wananchi tu wa kawaida, wadau wa maendeleo, Watanzania wenzetu ambao wako nje ya nchi. Unaona, tuweza kumfikia kila mdau ili tuhakikishe kwamba tunapata maoni, na hayo maoni kimsingi ndo yalikuwa ndo msingi wa sera ambayo tunaizungumzia. Lakini jambo la tatu tunasema ni kujumuisha maoni hayo ambayo umeyapata kutoka kwa wadau, na mwisho wa siku ni kuwa na rasimu ya nini? Rasimu ya sera. Rasimu ya sera hiyo pia inarudishwa kwa wadau. Baada ya kurudishwa kwa wadau, maoni yao yanajumuishwa ili kuweza kuiboresha zaidi. Na baada ya hapo sasa tunasema kwamba rasimu ya sera hiyo ni lazima ipitishwe kwenye vikao vya maamuzi ndani ya serikali ili pia kuweza kupata maoni na maboresho mengine. Lakini mwisho wa siku sasa ni sera hiyo kuidhinishwa kama ambavyo kuwa sera rasmi ya elimu na mafunzo. Kama hivyo sasa tuna sera rasmi ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.
2023.
Kwa hizo ndo hatua ambazo kimsingi tunapitia ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata sera.
Sawa sawa.
Asante sana.
Umezungumza hapa kwamba ni ili kuja na kufanya mapitio ya sera yoyote ile ni lazima kwanza kufanyike utafiti wa ile sera iliyopo kuweza kugundua gaps zilizopo na mengineyo mengi.
Ndiyo.
Ukiachana na hili la elimu ujuzi, ni gap gani zingine ambazo mliziona Wizara ya Elimu lakini wadau muhimu kwenye sekta ya elimu kwenye hii sera ya mwaka 2014?
Ndiyo. Ya, kimsingi jambo kubwa ambalo kama nilivyosema mwanzoni lililosukuma kufanyika kwa mapitio ya sera Ni hilo la kimsingi la ujuzi. Ya, unakuta kwamba waajiri wengi mathalan wame kupitia tafiti ambazo zimefanyika, imeonyesha tafiti hizo zimeonyesha kutowiana kwa maarifa walionayo hawa wahitimu pamoja na kile ambacho waajiri wanakihitaji. Yaani kuna dismatch, kuna mismatch hiyo ambayo kimsingi ni lazima kwa namna moja ama nyingine, kama wizara ambayo inasimamia elimu na mafunzo haikuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya maboresho ili kuweza kukava hiyo gap. Lakini jambo jingine mbali na ujuzi, nimezungumzia pale mwanzoni kwamba ni mabadiliko ya kisayansi na teknolojia, mabadiliko ya kisayansi na mabadiliko mapya, maendeleo mapya. Wakati tunatekeleza sera, kuna mambo duniani mapya yanaibuka ambayo kimsingi yanaathiri pia utoaji wa elimu na mafunzo.
Okay.
Kwa hiyo ili uwe na elimu na mafunzo yanayokidhi mahitaji ya wakati huo, basi ni lazima mambo haya uweze kuyajumuisha. Sasa tunazungumzia soft skills sasa hivi, ma studies za karne ya 20 na 21. Kwa ni lazima wahitimu wetu waweze kuonyesha haya ili wanapotafuta kuajiriwa, basi ni lazima tuhakikishe kwamba yale ambayo waajiri wanahitaji basi wanayapata wakiwa kwenye mfumo wa mafunzo. Asante sana.
Na mambo mengine ni yapi mabadiliko muhimu ambayo yapo sasa kwenye sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023?
Asante sana Mariam. Ya kimsingi tunasema kwamba yako mabadiliko mengi ya msingi ambayo yamo kwenye toleo la sera la mwaka 2023. Pengine nizungumze yale ya muhimu sana ambayo tungependa Watanzania wanaotufuatilia kupitia kipindi hiki waweze kuyafahamu.
Okay.
Jambo la kwanza tunasema kwamba ni kurekebishwa kwa muda wa elimu ya msingi kutoka miaka 7 ya sasa kwenda miaka 6. Naam. Nafahamu wewe mwenyewe ni zao la elimu ya msingi ya miaka 7.
Miaka 7 ndio.
Naam. Lakini kwa mujibu wa sera hii mpya ambayo inakwenda kuanza utekelezaji wake, tunasema muda wa elimu ya msingi umepunguzwa kutoka miaka 7 kwenda miaka 6. Lakini na kwa nini serikali imeamua kufanya hivyo? Nao ni jambo la muhimu sana kulijua. Ya, tunasema kwamba uzoefu umetuonyesha kwamba kwa nchi nyingi duniani, naweza nikazitaja tu kwa uchache, mathalan Marekani, ukienda Kongo, Kenya, Singapore, China, Japani, Israeli, unaona ya, utafiti unaonyesha kwamba nchi nyingi duniani zina muundo wa elimu ya msingi wa miaka 6. Kwa hiyo Tanzania sio kisiwa, ni sehemu ya dunia hii. Yeah, ni lazima pia tufanane fanane na wenzetu. Kwa hiyo na kwa sababu tunamwandaa Mtanzania sio kwa Mtanzania pekee, lakini huyu ni global citizen.
Yeah, wanapokuwa wanafanya vizuri, sio vibaya. Yeah.
Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba miaka 6 kimsingi kama vile ambavyo wenzetu wanafanya, lakini pia tunasema kwamba malengo ya elimu ya msingi pamoja na stadi zingine ni kuboresha stadi tatu zile KK tatu ambazo wizara imejiridhisha bila shaka kwamba malengo ya elimu ya msingi
Tatu. KK tatu ni kusoma, kuandika, kuhesabu.
kusoma, kuandika na kuhesabu na hizo mahiri za msingi hizo.
Okay?
Kwa hiyo tunasema kwamba tumejiridhisha kwamba mahiri hizo zinaweza zikajengwa kwa mtoto kwa kipindi cha elimu ya msingi cha miaka mingapi? Cha miaka 6.
6.
Kwa hiyo tupo kwenye comfort zone kwa miaka 6 inatosha kabisa kwa maisha mzunguko wa elimu ya msingi, na malengo ambayo yameainishwa kwa ngazi hiyo yanaweza tukayapata ndani ya miaka mingapi? Ndani ya miaka 6. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunasema ni muda wa elimu ya lazima. Hili ni badiliko muhimu sana katika mfumo wetu. Elimu ya lazima kwa sasa, kwa muktadha wa sasa ni miaka 7 kama ambavyo tumezungumza, na baada ya miaka 7, baada ya kufanya mtihani wa darasa la 7, wale wanaochaguliwa wanaendelea na ngazi ya sekondari, lakini wengine ambao pengine hawapati fursa kuchaguliwa basi wanaendelea na maisha yao. Yani hakuna ambaye anauliza kitu gani, kwa sababu tunasema kwamba Elimu ya lazima tunasema kwamba ni miaka mingapi?
Atauliza kuhusu hilo.
Ni miaka 7. Baada ya miaka 7 hiyo mwanafunzi ana hiari ya jambo lolote ile anaona linafaa. Unaona? Lakini tumekabiliwa na changamoto nyingi ambazo kimsingi zinatokana na elimu ya lazima miaka mingapi? Ya miaka 7. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya umri. Watoto wetu wanamaliza darasa la 7 wakiwa na umri mdogo. Mathalan miaka 12, 13, 14 kama taanza exactly miaka 7 kwa mujibu wa sera iliyomaliza muda wake. Ya, lakini sasa tunasema mtoto huyu amemaliza ana miaka 12, 13, 14. Anaruhusiwa kuingia mitaani kuendelea na harakati zake za maisha. Je, huyu mtoto kweli anaweza kujitegemea?
Yeah.
Nafikiri jibu ni hapana. Ni bado ni mdogo sana. Na kama kweli ataingia kwenye ulimwengu wa kazi, bado pia tunajikuta kwamba tunaingia kwenye mgogoro na sheria za kazi duniani. Kwa sababu sheria za kazi duniani zinasema walau mtu awe ametimiza miaka 15 ndio basi anaweza kuhusishwa kwenye shughuli za kuajiriwa. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa tunatanzikwa na swala nini? Swala la umri. Lakini pia tunasema kwamba hii elimu ya msingi aliyoipata mhitimu huyu bado haikumjenga, haikumpa zile stadi za kuweza kuhimili changamoto za nini? Changamoto za maisha. Kwa hiyo tuna changamoto ya umri, tuna changamoto pia ya kile alichokipata. Hakiwezi kumfanya aweze kujitegemea. Unaona? Ndio maana serikali ikaona kuna sababu ya msingi kabisa ya kuweza kuongeza muda wa elimu ya msingi kutoka miaka 7 na sasa kwa mujibu wa sera hii itakuwa ni miaka 10.
10 elimu ya lazima.
Elimu ya lazima.
Kwa maana 6 shule ya msingi, na 4 sekondari.
6 shule ya msingi na 4 sekondari. Kumbe mtoto atakapoingia darasa la kwanza hataruhusiwa kutoka kwenye mfumo wa shule mpaka amehitimu kidato cha 4. Unaona? Na uzuri tuko kwenye comfort zone kama ninavyozungumza kwamba sasa mtoto akihitimu kidato cha 4 walau umri umefanya nini? Umesogea. Wala atahitimu akiwa na miaka 16. Unaona? Kwa hiyo akitoka hapa hata kusema kwamba kujitegemea, kama atakuwa na hiari ya kutoendelea pengine na masomo baada ya sekondari ya chini, basi kwa umri anaruhusiwa kuingia kwenye harakati za maisha. Lakini pia nitazungumzia baadaye kuhusiana na elimu ya amali. Tutasema pia lakini elimu aliyoipata imempa ujuzi, imempa silaha za kuweza kuhimili hekaheka za maisha. Kwa hiyo ni jambo la pili, ni muda wa elimu ya lazima kutoka miaka 7 ya sasa Miaka 10.
mpaka miaka 10.
Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana Watanzania wakalifahamu ni elimu ya amali. Elimu ya amali maana yake tunasema kwamba ni elimu ambayo inampa mwanafunzi tunasema kwamba study za maisha. Inampa ujuzi, ni elimu ya kazi kwa lugha nyingine hiyo. Tunasema kutokana na ile changamoto ya wahitimu wengi kuhitimu pasipokuwa na ujuzi wowote. Lakini pia kama nilivyozungumza kwenye utangulizi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, elimu yetu
ndio msingi wa kuhakikisha kwamba tunafanya mapitio ya sera.
Mapitio ya sera. Tuhakikishe kwamba elimu yetu inatoa elimu ujuzi. Sasa kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, hii elimu ya ujuzi imejengwa kuanzia ngazi ya sekondari, ambapo tunasema kwamba kutakuwa na mikondo miwili. Mkondo wa kwanza ni mkondo wa elimu jumla, ambapo hapa mkondo wa elimu jumla kimsingi hauko tofauti na namna tunavyotoa elimu kwa sasa. Ambapo tunasema kwamba mkondo huu mwelekeo wake ni kuandaa wanataaluma wa baadaye. Ni vijana ambao wanapenda sana kusoma, wanapenda sana masuala ya nadharia sana. Baadaye ndio wasomi wetu baadaye hao, wanataaluma, maprofesa watarajiwa hawa, unaona. Lakini huu mkondo wa mafunzo elimu amali kimsingi sasa huu ndio unaokuja kutatua ile changamoto kubwa ambayo wananchi wengi, Watanzania wengi wamekuwa wakipigia kelele.
Inaanza kidato cha 3 au itaanza kidato cha kwanza?
Ya, hapana, ni moja kwa moja kuanza kidato cha kwanza.
Okay.
Kidato cha kwanza ambapo tunasema kwamba mhitimu wa darasa la 6 sasa kwa mujibu wa muda wa elimu ya msingi kwa sera mpya, akihitimu darasa la 6 na kutumbuka darasa la 6 hakutakuwa na mtihani, ule mtihani ambao ni terminal. Utafanyika tu ule upimaji, matathmini ya kitaifa. Na kwa sababu watoto ni lazima waendelee, si elimu ya lazima tusome mpaka sekondari, kwa hiyo wataendelea kidato cha kwanza, ambapo hapa sasa Sekondari ndio utakutana na hiyo mikondo miwili ambao ni mkondo wa elimu jumla na mkondo wa mafunzo ya amali. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa na hiari ya kuchagua ni mkondo upi aelekee kadiri ya malengo yake, kadiri ya interest, unaona, na namna ambavyo pengine atakuwa ameshauriwa na wazazi, walezi na walimu wake ambao wamemlea.
Kwa watu wataanza kuishi ndoto zao kuanzia kidato cha kwanza.
Yeah. Naam, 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 naam. Lakini pia huku tangu chini watatengeneza passion hiyo, kwa sababu walimu pia kwa mujibu wa sera hii watakuwa na wajibu pia kuweza kubaini vipaji na vipawa vya watoto ili viwe kuweza kuviendeleza.
Yeah.
Unaona. Kwa hiyo tunasema kwamba watoto wahitimu wa kidato cha nne hasa kupitia huu mkondo wa amali watatunikiwa vyeti hivi viwili. Watatunikiwa cheti cha NECTA kama jinsi ilivyo sasa, lakini pia watatunikiwa cheti cha ufundi na Baraza la Taifa la Ufundi NACTVET. Unaona? Na lakini haya mafunzo ambayo tumezungumzia ya amali haya yatasimamiwa kwa ukaribu na VETA. Kwa hiyo kila shule ambayo itateuliwa kutoa mafunzo ya amali itakuwa ni wakala wa VETA. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba mafunzo haya inatolewa kwa viwango vya ubora ambao unaridhisha, ili wahitimu watakavyohitimu kutoka kwenye mkondo huu basi wawe ni mafundi ambao wameiva kweli kweli kuweza kuhimili changamoto za maisha kwa duniani. Yeah.
Swala la upimaji wa wanafunzi hapo litaingia sehemu gani?
Na
Kwa sababu tunaona darasa la kwanza mpaka la sita, alafu wote watalazimika kuanza kidato cha kwanza.
na.
Kwenye upimaji wa wanafunzi hapo itakuwaje?
Yeah, asante sana Dada Mariam. Yeah, tunasema kwamba kama nilivyozungumza kwamba kupitia mabadiliko haya ya kuongeza muda wa elimu ya lazima. Kwa sasa tunasema kwamba darasa la saba ilikuwa ni exit point. Na wanafunzi walikuwa wanafanya mtihani wa taifa wa darasa la saba. Na mtihani huu ulikuwa ndio unaamua hatima ya vijana hawa, aidha kuendelea sekondari ama basi wengine kwenda kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo mtihani ule kwa sababu ulikuwa na hadhi ya kuchuja wanafunzi. Lakini tunasema kwa mujibu wa sera mpya hii, ule mtihani wa darasa la saba unafutwa maana yake, na badala yake tutakuwa na huu upimaji wa kitaifa. Upimaji wa nini? Wa kitaifa. Upimaji huu tunasema upimaji huu unakuwa na hadhi sawa na mtihani wa darasa la nne unaofahamu, una hadhi sawa na mtihani wa kidato cha pili unaofahamu. Kwa sababu unasema kwamba mitihani hii kikubwa inajaribu tu kupima mahiri ambazo mwanafunzi ameshazipata, na pia inakusaidia kuweza kujua changamoto ambazo zipo ili uweze kuzirekebisha katika ufundishaji. Kwa hiyo itafanyika hiyo tathmini tu ya kitaifa, lakini haimaanishi wanafunzi watachujwa na wengine kubaki, hapana. Ya wanafunzi wote watakaohitimu darasa la sita, basi wote kwa idadi yao hiyo wataendelea sekondari.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Nikitoka hapa sijawazungumzia wanafunzi wenye ulemavu, nitakuwa nimejidhulumu nafsi yangu.
Na.
Kwenye hii sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 imewazingatiaje hawa?
Asante sana Mariam. Sera hii imezingatia sana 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 ushiriki wa watoto wote pasipo kujali hali zao katika mchakato wa ujifunzaji. Kwa hiyo sera imetoa kipaumbele kuhakikisha kwamba watoto wote wa Tanzania wanapata fursa ya kupata elimu, maana hii ni haki yao, na si kupata tu elimu, yani mpaka kufikia upeo wa juu wa malengo yao. Kuhusiana na watoto wenye mahitaji maalum, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 limesisitiza sana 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 elimu jumuishi. Limeweka kipaumbele sana kwenye elimu jumuishi, ambayo tunasema katika mazingira haya ya utoaji wa elimu na mafunzo, watoto wenye mahitaji maalum basi wanachangamana na wenzao katika ujifunzaji. Unaona? Lakini hilo ni la kwanza. Lakini pia sera imeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanabainishwa mapema kabisa, ili serikali ijiandae katika kuwahudumia kivifaa, unaona, lakini pia kuweza kuwa na afua stahiki ya kuweza kuwasaidia watoto hawa waweze kujifunza bila shida. Unaona, hilo ni la pili.
Lakini tunasema kwamba jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, kupitia sera hii serikali itaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ile lugha ya alama inaendelezwa. Lugha ya alama inaendelezwa. Na hii pia itakuwa ni moja ya somo ambalo walimu wetu watapaswa kujifunza. Kwa kuwa tunasema kwamba watoto hawa watakuwa kwenye mazingira jumuishi, basi pia walimu ni lazima wafahamu hii lugha ya alama ya Tanzania ili iweze kuwa ni rahisi kuweza kufanya mawasiliano na watoto ambao wana mahitaji maalum na kuweza kuchukua afua stahiki za kuweza kuwasaidia. Ya, kumbe sera imeweka kipaumbele sana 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 kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Okay.
Asante sana.
Muda wetu unatupa mkono.
Na
Utekelezaji wa hii sera umeanza ama kama bado unaanza lini rasmi?
asante sana ndugu mtangazaji. Ya, kimsingi tunasema kwamba sera utekelezaji wa sera hii, kwa sababu tunasema utekelezaji wa sera unatafsiriwa na mitaala. Ya, sera inatoa mwongozo, yale ambayo yanapaswa kutendeka basi unayaona dhahiri kwenye mitaala ya elimu na mafunzo. Ndio maana tunasema kwamba wakati maandalizi ya sera yanafanyika yamekwenda sanjari pia na maboresho ya mitaala mipya ambayo tunayo. Kwa hiyo tunasema kwamba utekelezaji, nikianza na swala la elimu ya lazima. Elimu ya lazima utekelezaji wake utaanza mwaka 2028. Mwaka 2028.
28.
Na kwa nini tunasema mwaka 2028? Nitakwambia ninavyoelezea na ambavyo tumejipanga kutekeleza mitaala mipya. Tunasema kwamba kwa mwaka 2024 mitaala mipya inaanza kutekelezwa. Na inatekelezwa vipi?
Ambao ni mwakani.
Ambayo ni mwakani, mwaka 2024. Kwa hiyo tunasema kwamba utekelezaji wa mtaala mpya utazingatia darasa la kuanzia la ngazi husika. Darasa la kuanzia la ngazi husika. Mathalan kwa watoto ambao watakuwa awali, wataanza awali mwaka 2024. Wataanza na mtaala mpya. Sawa? Ngazi inayofuatia ni ngazi ya darasa la kwanza na la pili. Darasa la kwanza na la pili. Hii tunaita ni kama ni elimu ya msingi ya chini, ambapo tuna darasa la kwanza na la pili. Mtaala mpya utaanza kwa darasa la kwanza. Darasa la pili wataendelea na mtaala ule ule wa zamani. Lakini ngazi nyingine elimu ya msingi ni darasa la tatu mpaka darasa la sita. Sasa hapa tunasema kwamba mtaala mpya utaanza kwa darasa la tatu. Unaona eh? Maana darasa la 4, darasa la 5, darasa la 6 na watakuwa darasa la 7 wale wataendelea na mtaala ule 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 wa zamani.
Na mtaala wa zamani.
Unaona? Kwa hiyo tunasema kwa mitaala mipya tutaanza na elimu ya awali, darasa la kwanza na darasa la tatu kwa shule za msingi.
Tatu.
Lakini kwa sekondari tutaanza na ule mkondo wa amali. Mkondo wa amali. Ambapo tunasema kwamba kwa majaribio tutaanza na shule 9 ambazo ni shule za ufundi unazozifahamu wewe. Tunasema shule hizi zimeboreshwa sasa, zimepelekewa miundombinu yake imeboreshwa, pelekewa walimu pamoja na vifaa kuweza kukidhi fani ambazo kila shule imeainisha kwamba itafanya nini, itazitoa. Unaona? Lakini kwa huu mkondo wa jumla kwa kadiri ya mtaala mpya, tutaendelea tuna utaratibu ambao tunao mpaka 2025. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema kwa mujibu wa mtaala mpya wanafunzi wote aidha wapo kwenye mkondo wa elimu jumla ama mkondo wa amali, wote wanatakiwa wasome somo la business studies. Unaona eh? Kwa hiyo hapa serikali inatakiwa iweze kujipanga kuweza kuwapata walimu watakaoweza kufundisha somo hilo. Kwa hiyo maana nasema kwamba kwa sekondari tutaanza na amali, na tutaanza kidogo, hatuanzi kwa wote, tuanze kwa hizo shule chache, hizo shule za ufundi, lakini pia kuna shule zingine 16 ambazo naamini hata idadi yake itaongezeka baadaye, ambazo hizi zitateuliwa shule chache ambazo kimsingi mazingira yake yanaridhisha kuweza kutoa mafunzo ya amali. Lakini nasema kwamba ni mafunzo ya amali kwa fani ambazo si za kihandisi. Mathalani kuna kilimo, kuna ushoni, kuna muziki, mapambo na kadhalika na kadhalika. Kwa shule hizi zitaruhusiwa. Lakini tukisema kwamba ni muda ambao sasa serikali inajipanga pia kwa ajili ya utekelezaji mkubwa mwaka 2028. Kumbuka kwamba tumesema kwamba mtaala mpya utaanza darasa la tatu.
Manake wahitimu wa kwanza ni 2027.
Mwaka 2024. 27 ndio darasa sita
Darasa la sita hao. Lakini pia tutakuwa na wale waliko darasa la 4 mwaka 2024 ambao tunaita ni itakuwa ni bachi ya mwisho ya mtaala wa zamani. Hao watahitimu pia mwaka 2027. Unakuta kwamba mwaka 2028 ni kipindi cha heka heka sana. Kwa sababu sasa tutakuwa na makundi mawili ya wanafunzi, mtaala wa miaka 6 na mtaala wa miaka mingapi? Wa miaka 7.
Miaka 7.
Wote wanakutana sekondari. Unaona? Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka 2024 hadi 2027 ni kipindi cha serikali kujiandaa kwa ajili ya haya mafuriko ya mwaka 20 ngapi? 2028. Kwa hapa sasa serikali inabidi ijiandae kuboresha miundombinu ya shule, kuongeza madarasa, lakini pia walimu, unaona, lakini pia na vifaa vya kufundisha na kujifunzia, ili tutakavyoweza ku take off sasa hiyo elimu ya lazima ya miaka 10 mwaka 2028, basi tuwe katika mazingira ambayo tuko kwenye comfort zone ya kuweza kutoa mafunzo haya.
Wazazi na walezi hapa jukumu lao ni lipi? Kwa sababu kuna mzazi saizi anakusikiliza anaona sasa hii kazi ya walimu, yeye anajiweka pembeni.
Asante sana Mariam. Ya kimsingi tunasema kwamba utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo mwaka 2024 sera ya elimu na mafunzo mwaka 2014 toleo mwaka 2023 ni jukumu la wadau wote wa elimu na mafunzo, ukihusisha wazazi na jamii kwa ujumla. Ni jukumu letu sote. Kumbuka kwamba uandaji wa sera hii umetuhusisha sisi sote, jamii, wadau wote wamehusika, lakini pia utekelezaji wa sera hiyo ni wajibu wa wadau wote wakiwemo wazazi. Wazazi na jamii katika utekelezaji wa sera hii wana wajibu wa kuhakikisha kwamba, wajibu wa kwanza ni kuwapeleka watoto wao shule kwa mujibu wa sera. Lakini wajibu wa pili ni kuhakikisha kwamba wanawapa watoto wao mahitaji ya muhimu ambayo yatasaidia ujifunzaji kuweza kuwa rahisi kwa watoto hawa. Lakini na jambo la tatu ni zile huduma za msingi kama lishe, lakini ulinzi, kuhakikisha kwamba wanalinda watoto hawa. Unaona? Kwa hiyo ni jukumu letu sote katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ya watoto hawa kuweza kujifunza kwa ufanisi.
Sawa, tunakushukuru sana. Tayari saa 3 na dakika zake 4 na kupa dakika moja ya kuzungumza jambo muhimu ambalo ukiondoka bila kulizungumza nitakuwa nimekudhulumu.
Naam. Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Pengine kuna jambo ambalo ni muhimu ningependa pia watazamaji kupitia kipindi hiki wanaofuatilia. Sera elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo mwaka 2023 limeweka mkazo sana katika kutoa elimu bora. Elimu bora ambayo kimsingi itatafsirika kwa wahitimu kuwa na ujuzi stahiki ambao utawafanya waweze kuzitazama fursa, kuzibaini fursa, lakini pia kuzitumia fursa hizo katika kutatua changamoto mbalimbali za kimaisha. Sasa sanjari na uelekeo huo wa sera, tunasema kwamba ili elimu inayotolewa iweze kuwa bora, pia anayehusika na utoaji wa maarifa kwenda kwa mwanafunzi ni lazima pia awe katika viwango ambavyo vinaridhisha. Kwa sera hii pia imeboresha viwango vya wale wanaotarajiwa kusomea fani ya ualimu. Unaona? Tunasema kwamba kwa yule ambaye anawaza kuwa mwalimu, basi ni lazima awe ni mhitimu wa kidato cha 6. Hili ni muhimu sana Watanzania walifahamu. Tunaamini mhitimu wa kidato cha 6 ana mesheheni maarifa ya kutosha kuweza kusaidia watoto wetu kupata kile ambacho kinastahili kwa mujibu wa mtaala wa ngazi husika. Kwa hiyo wale wote ambao wanatamani kuwa walimu, hasa pengine walimu wa awali na msingi, basi wanapaswa watasomea stashahada ya ualimu kwa miaka miwili kwa vigezo vya sasa. Lakini na wale ambao wanawaza kuwa walimu wa sekondari pia ni wahitimu kidato cha 6, lakini ambao wamesomea shahada ya kwanza ya ualimu chuo kikuu. Unaona, hao ndio wataruhusiwa kufundisha sekondari. Umeona? Lakini tunasema mafunzo tarajali ni lazima yaende sanjari na mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi, tunaita ni internship. Unaona? Kwa hiyo ili uwe mwalimu sasa ni lazima uwe ni mhitimu wa kidato cha 6, aidha umesomea stashahada ama shahada, lakini pia ni lazima upite mafunzo chini ya uangalizi ya mwaka Ya mwaka mmoja.
Mmoja.
Yeah. Kwa tunaamini utaratibu huu wa maandalizi ya walimu basi utawajengea walimu wetu umahiri, na umahiri huu huu ndo utakaoweza kusaidia walimu hawa kuweza kufundisha wanafunzi na kuwapa pia umahiri ambao kila mwanafunzi anapaswa kuumudu kadiri ya mtaala ambao atapitishwa.
Okay.
Yeah, ningependa Watanzania waelewe hili. Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa, tunakushukuru sana kwa kuja hapa na tuendelee kuzungumza tena wakati mwingine kuhusiana na hii sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023.
Asante sana. Asante. Asante.
Basi mimi nilikuwa nadhani ni sera mpya ya mwaka 2023.
Ni maboresho, ni maboresho, sio sera mpya.
Asante. Asante sana mtazamaji, tumekuwa na mazungumzo na Festo Siame. Huyu ni afisa mwandamizi idara ya sera na mipango, anatoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tumezungumza kuhusu sera mpya ya mafunzo ya elimu na mafunzo. Asante kwa kuchagua kutazama The Morning Power Show. Kesho utakuwepo hapa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.